Hii imesaidia sana kulipa kodi ya taifa. Kama kila mchezaji unavyofahamu, wa timu zote wanalipa kodi, wafanyabiashara wanalipa kodi. Kwa hiyo mchango wetu kwa taifa umekuwa ni mkubwa, na tunaamini hichi kilichopatikana kitaenda kusaidia katika shughuli zote za kijamii. Ligi hii imekuwa na mchango mkubwa sana kwa taifa letu. Lakini zaidi ya hiyo pia, kama mlivyoona katikati ya ligi hii tuli introduce bima kwa ajili ya wachezaji, bima ya afya na maisha ambayo tunawalinda sasa wachezaji. Huko nyuma ilikuwa mchezaji akiumia ana wasiwasi na ajira yake, lakini sasa wachezaji wote wamekuwa covered, mchezaji, familia yake ambayo ni mke na watoto wawili, watoto wa familia yake wawili au zaidi ya wawili, mwisho wa nne, nao pia wamepata bima. Kwa hiyo tumewarahisishia bima ya afya, na hata kama akiumia akiwa uwanja nchi. Na tunajivunia pia kwamba kwa kupitia ligi hii tumetengeneza supply chain ya wachezaji wanaokwenda kwenye timu ya taifa. Tunafurahi kuona timu za vijana zinaleta wachezaji mastaa wetu wakipata, hii itasaidia tena kujenga timu ya taifa. Kwa hiyo kwa ujumla niseme benki ya NBC imefurahia msimu huu wa kwanza, na nimshukuru sana bodi ya ligi, TFF, nyinyi waandishi wa habari na wadau wengine wote kwa kuwezesha ligi hii kuwa ligi kubwa zaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Na kuanzia mwakani tuna mambo mengi mapya yanakuja. Naamini mpira wa Tanzania uko katika mikono sahihi na benki ya NBC ni mdhamini sahihi. Kwa na nyinyi pia mnapofikisha ujumbe huu mtusaidie kuwaambia watu kwamba pamoja na kushangilia Sakho au Mayele wafungue akaunti kwenye benki yetu ya NBC. Asanteni sana.
Na kuonana na nyie, na nyie ni baadhi tu ya wanambeya, lakini najua tutaonana na wanambeya zaidi. Kama alivyosema mdhamini wetu NBC, yeye ndiyo ameweza kutupa jeuri hii ya kuweza kusimama na kusema ligi yetu sasa ni bora. Tunawashukuru sana NBC. Tunashukuru pia wadhamini wetu wengine Azam na Radio Tanzania, wote wanachangia katika kufanya huu mpira wetu uende mbele na hii ligi yetu ionekane bora. Ni wakati mwafaka tumeuona wa kuweza kutoa shukrani kwa wadhamini wetu ambalo limetuleta hapa sisi kushukuru, na niwahakikishie kwamba ligi ijayo hii tunaisema ni ligi ngumu, lakini ligi ijayo itakuwa ngumu zaidi, kwa sababu watu watakuwa wanajipanga zaidi na motisha ambazo zimetolewa na wadhamini wetu hasa na NBC ni motisha ambazo kusema kweli zinavutia kwa kila klabu kuifanya iwe inafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo niwaambie ndugu waandishi, kwa ujumla wenu na jinsi mlivyotusaidia katika kuitangaza hii ligi, manake ligi haionekani bora bila nyie waandishi pia. Kwa hiyo nikisema kwamba siwashukuru nitakuwa na wakosea sana, lakini mmekuwa mstari wa mbele katika kutangaza kila tukio ambalo linahitajika katika ligi yetu, liwe zuri liwe baya, kwa sababu hakuna tukio baya kusema kweli. Tukio lolote wapenzi wadau wanapenda kulisikia na kulijua, na nyie mmeweza kufanya hicho. Kwa hiyo tuzidi kushirikiana katika kuendeleza mpira wetu na kuifanya ligi yetu iwe bora zaidi. Asante. Ndugu mwandishi, nakushukuru. Kwanza umesema kumekuwa na malalamiko. Ingekuwa tumeendesha hii ligi bila malalamiko, nadhani tungekuwa na wasiwasi sana, tunachokifanya inaonekana kwamba sio bora, kwa sababu katika hali yoyote ni lazima malalamiko yatokee, na malalamiko siku zote ndio shule ambayo tunajifunza sisi, kwa sababu hatujakamilika. Swala la kusema waamuzi ni hao hao wanaochezesha mechi hizo hizo, kusema kweli marefari. Sasa wao wenzetu wana pesa, wanaweza kulimudu hivyo, lakini sisi bado, lakini taratibu tutakwenda. Kama mnavyosikia serikali inaingia katika kutengeneza viwanja na nini, na huko mbeleni vitu kama hivyo serikali wanaweza kusaidia kwa masuala ya VAR.
Samahani, mimi sijui niwekeje hii lakini
Kabla ya kusema hujui uwekeje, pia tuambie wewe ni nani na unatoka wapi.
Asante. Naitwa Stefano Waya, ni ripota.
Hata kusema kweli zipo.
Lakini wewe umesema ataki ziko nyingi. Mimi nikwambie kwamba wanaotusifia ni wengi kuliko hao wanaotuataka. Kwa hiyo ataki huwezi ukazikwepa, zitakuwepo tu siku zote, na pale penye ukweli, kwa sababu attacks nyingi nyingine hazina ukweli wowote, na hatuwezi tukatoka sisi kwenye presi kila mara kukanusha hiki sicho, hiki sicho, hiki sicho. Kila mtu ana uhuru wake wa kuzungumza. Kwa hiyo sisi tunakaribisha yale yote na tunayachuja. Tunayoyaona yana haki ya kuyafanyia kazi, tunayafanyia kazi. Lakini hatutoki hadharani tukasema kwamba hili ufafanuzi wake ni huo. Tutakuwa hatufanyi kazi za maofisini, tutakuwa siku zote sisi tunajibu hizo hataki. Lakini wanaotusifia pia ni wengi sana. Mtu anaweza akasema tu hata anakiona kizuri, lakini anasema hii kibaya. Kofia yako nzuri sana, lakini mwingine atasema hiyo mbaya. Ni mwenyewe anavyojiona. Kwa hiyo hivyo vitu hatuwezi kuvizuia na tutazidi sisi kuboresha kwa yale ya msingi ambayo tunaambiwa. Kama hivyo mmezungumza marefari na kidogo nashindwa kulielewa sana swali lako, lakini wadhamini kuwa wengi, labda tukisema ligi ngumu ni kwamba imesababishwa na wadhamini wengi, kwa sababu wadhamini wakiwa wengi, timu zina uwezo kipesa, na zikiwa na uwezo wa kipesa zinaweza kusajili wachezaji wazuri ambao wa kuleta upinzani. Sasa hapo ndio faida ya wadhamini wengi inapokuja. Hiyo miaka ya nyuma sisi tulianza na mdhamini mmoja tu, alikuwa Vodacom, na alikuwa anatusaidia kuhakikisha kwamba timu hazifeli njiani, yani zinamaliza ligi kama zilivyoanza. Na tatizo kubwa tulioliona mwanzo ilikuwa nauli. Sasa Vodacom wakaanza hicho na wakaendelea na sisi vizuri sana, na kila mwaka wakawa wanaongeza pesa, na on board wakaja tena wadhamini wengine ambao hawa wadhamini ndio wameifanya ligi yetu ionekane bora. Manake leo tunaweza kulipa mishahara, leo timu zetu zinaweza kusafiri, wengine timu zao wanaziweka kambini throughout, wanaweza kuwalisha. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wadhamini wanasaidia katika kuifanya ligi kuwa ngumu. Pamoja nayo kuna kitu ambacho hata mwenyewe NBC hakukizungumza, lakini kuna kitu cha msingi kabisa. NBC wameshajitolea kuweza kudhamini clubs kuweza kupata magari. Wale clubs zote ambazo zina shida ya kukopa usafiri tunakwenda NBC na NBC ndio wanaotusimamia katika kukopeshwa huko. Kwa hiyo bado tunasema kwamba wadhamini wazidi kuongezeka na waifanye ligi yetu iwe bora sana. Yeah.
Niwashukuru tena kama alivyosema mwenyekiti, waandishi wa habari mmekuwa sehemu kubwa sana ya mafanikio ya ligi hii, lakini niwakaribishe zaidi benki ya NBC. Tuendelee kuwasiliana, tujenge taifa letu, mchezo ikue, uchumi ukue, benki ukue na karia zenu pia zikue. Karibuni sana benki ya NBC. Asante.